Kabisa tumelimaliza. Wazee wetu hawa, umeona, bora usikilize simu pembeni, pengine unaweza ukapata hata hela kidogo. Umeona wazee wetu hawa walituambia mji huku umevamiwa, wanaambiwa kwamba Muhammadi sio mtume wala Uislamu sio dini. Kila mmoja anasema lake, mji ukataharuki hapo, mpaka Wakristo wengine wa kawaida nao wakachanganyikiwa kwamba sasa itakuwaje? Bahati nzuri kwa hekima za wazee wetu walipata mawasiliano. Mimi nikaambia vijana wangu, hebu tuahirishe safari ya kwenda Nairobi, twende huko, kunaitwaje huko Mafa? GS. Njooni huku. Tukaambia jamani, sisi tayari ratiba yetu ya kwenda Nairobi imefika. Wakaambia njooni. Tumefika jana hapa alhamdulillah, mapema kabisa. Wakaitwa mapasta wote, wamekuja mapasta na vibali vyao vya serikali ya mkutano. Manake huu mkutano tunaufanya kwa vibali hivi viwili, tuje tumalize tofauti. Kwa nini Muhammad mnamuita sio mtume? Sisi Waislamu tuna shaka, tunaamini Yesu ametumwa na Mungu, japokuwa hakuna andiko katika Biblia linalothibitisha kwamba Yesu katumwa na Mungu. Anajisemeaga yeye mwenyewe tu, nimetumwa, umetumwa wapi? Umenielewa sijui? Anajisemeaga mwenyewe tu kwenye maandiko, nimetumwa, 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 nimetumwa. Lakini Waislamu wanaamini kabisa kwamba Yesu katumwa na Mungu, tena katumwa kwa kazi maalum kuja kuwakomboa wana wa Israeli waweze kuurithi ufalme wa Mungu. Sisi huku hatumo. Ndio maana hata nyi Wakristo mnakubali kwamba siku ile ya kiyama kuna milango 12 ya wana wa Israeli watakaoingia katika ufalme wa mbingu, ukisoma kitabu cha Ufunuo. Tena wao mnakaa kabisa upande wa mashariki milango mitatu. Mnajua kusikitika, utafikiri waungwana hasa mnamjua Mungu. Mnaimba mnasikitika kabisa, upande wa mashariki milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu, kasini, kaskazini na kusini mitatu mitatu, nitaingia kabila la Waisraeli. Mnaimba vizuri kabisa, wala hatuna shaka, lakini tunajiuliza, utaingiaje kwenye kabila sio lako? Utasalimiana nao vipi? Leo mtume akishuka hapa akisema tu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watu wote hapo tutasikia wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Sayyid, ya Muazzam al-Mukarram, ustadhina asheikh. Wote wanaongea hapa, wanamkaribisha mtume. Yesu akija hapa akisema hiko ma min tadin jikullu Muhammad sesdud zemzem la ibenut ya pusa alam. Kiebrania hicho. Wewe unakuwa na mtume alafu lugha yake huijui, alafu nataka kuingiza peponi, mtaongea nini? Hao Waislamu wote wakisali wanasema Kiarabu, wanamalizana, wamemaliza. Wakitoka hapa, mwenye Kisomali anasoma, Kioromo anasema, Mgiriama anasema chake, lakini kwenye swala wala dhalin, watu wote wa makabila yote huku nyuma wanaitikia amin, wanajua alipoishia wao waseme nini. Hata ukienda China ukisalisha tu Wachina wote ukifika hapo wala dhalin, unasikia Wachina amin. Wakitoka hapo unawaachia lugha yao, lakini lugha itakayotuunganisha katika dini ni moja. Sasa wewe unasema mfia Yesu, unampenda Yesu na unamwamini, ukimuuliza kabila lake gani, atakwambia haraka haraka, sijua ni Myahudi. Kiyahudi sio kabila, ni jina la utani. Kabila lake huu ni Mwebrania, Mnazarayo. Wanasemaje Kinazarayo? Hujui hata kubeba nani akupeleke kwenye ufalme wa mbinguni, na wewe jina hujui. Tukaja hapa, nimekutana na mapasta wote karibu 4 au 5, tumejaa. Ile introduction tu nikaona sura zimebadilika.
Wakaanza kutaja, mimi pasta fulani, mimi pasta fulani, mimi pasta fulani, mimi pasta fulani. Walipokuja kwangu nikawaambia mimi former extra bishop from Tanzania, natoka Tanzania. Wakajua tayari bwawa lishaingia ruba ile. Umenielewa sijui? Jana muhadhara ilikuwa tuanze, wakasingizia vyombo viko harusini. Umenielewa sijui? Harusi gani toka asubuhi mnaongea kwenye maiki we mpaka saa 10? Harusi gani hiyo? Watu hawapumziki, hata bi harusi aenda akafaidi harusi yake, mmemtinga tu na maspika. Pa, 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 pa. Hebu fanyeni harusi, watu waingizeni chumbani, kila moja ale mzigo wake, ajue design yake ikoje, alafu ndio aje kwenye mkutano. Nikawaambia wazee, hii chenga ya kwanza ya mwili, umenielewa sijui? Hawa hawaji, wazee hawakuamini, watakuja hivi, watakuja. Nikaambia wenzenu, nilivyotaja hapa, kuna kidume kinatoka Nairobi, kingine kinatoka Nairobi, kingine kinatoka Nairobi, babu yao natoka TZ. Zilikuandikwa Biblia zote mnazosoma makanisani, zingine tumetunga sisi wenyewe. Mimi nilikuwa kwenye kamati ya kutunga Biblia. Biblia moja inaitwa Empiri Macho, ni Biblia 23 katika Biblia za Wakristo. Hazijuani, hazisalimiani wala hazifanyeje. Hawa Sabato, Mungu alipovunja Sabato alitokea mwanamke mmoja kule Amerika anaitwa Ellen White. Huyu ndio aliyekuja kufufua ili kanisa la Sabato. Huyu ni mwanamke alikuwa kahaba kwa mjibu wa vitabu vyao wa Sabato wenyewe, akaacha ukahaba akafufua ili kanisa. Leo linakuja kutetewa hapa kwenu. Ukisikia Assemblies of God, kusanyiko la Mungu, hawa walikuwa ni ombaomba Amerika. Serikali ya Amerika ilipopiga marufuku masuala ya kuombaomba, wao wakajitenga pembeni, wakasema ni watu tuliotengwa na Amerika, kwa hiyo tutaitwa Assemblies of God, maana yake kusanyiko la Mungu. Yesu alijui. Wakatengeneza vitabu vyote, Biblia ziko zaidi ya 30 na hazijulikani kabisa. Kwanza kulikuwa na Torati original, wakaifuta wakaweka kumbukumbu la Torati. Wakaja wakatengeneza kitabu kimoja kinaitwa Septuagint Version, yani kusanyiko la maneno ya Mungu. Wakatengeneza hiki kitabu, kikaonekana kitabu hiki hakifai. Wakaja Wagiriki wakatengeneza Biblia inaitwa King James Version. Hizi zote ni za wafalme hizi. Umenielewa sijui? Hizi Biblia zote ni za wafalme. Walipokuja wakagundua kwamba Biblia ya King James Version ina makosa 50,000 ndani ya Biblia. Makosa yenyewe ni kama haya: Mungu anapigana na watu na anapigwa. Utasema kitabu cha Mungu hicho? Yaani Mungu Yakobo alikuwa anatembea usiku, akamtokea mtu njiani, akaambia nani wewe? Akaambia na wewe nani? Kaamua kuzichapa. Umenielewa sijui? Yakobo alipoona sasa ametingwa, akaenda kumkamata Mungu sehemu za siri. Pap! Akaambia sikuachi mpaka unibariki. Au mnataka nisome kwenye maandiko? Mnataka nisome? Akaambia sikuachi mpaka unibariki. Mungu alipoona maumivu ni makali, akaambia niache nikubariki. Akamwambia nakubariki, kuanzia leo hutoitwa tena wewe Yakobo, bali jina lako utaitwa Israeli. Alafu Mungu akatoweka baada ya kichapo kupigwa na Yakobo. Utasema kitabu cha Mungu hicho? Yakobo alipotoka amekumepambazuka, akapaita pale, akachukua mkaa mkubwa, akaandika neno hili Panueli, maana yake nimeonana na Mungu uso kwa uso na Mungu nimemshinda. Utasema kitabu cha Mungu hicho?